If you give a little more than you take, and if you try to fix more than you break, if you're the kind who takes the time to help a stranger in the rain, there's a place for people like you. If you stand up for those down on their knees and lend a voice to those who cannot speak, if you shine a little light, give sight to the ones who've lost their way, there's a place for people like you. I've heard up there the streets are made of gold, and when you get there, there's a hand to hold. I believe when your days down here are through, there's a place up there for people like you. If you walk around with your heart on your sleeve, and if you're trying to be the change you want to see, if you lay down your life for love so someone could be saved, there's a place for people like you. I've heard up there the streets are made of gold, and when you get there, there's a hand to hold. I believe when your days down here are through, there's a place up there for people like you. People like you.
Nabuza bana bomwami, baleta buyanzi, balenu buyanzi.
Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Ndugu zangu, na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kutokuharibika. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala wote, lakini sote tutabadilishwa kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Sura ya udongo vile Mungu alituumba, kama Mama Florence alivyochukua. Na kama tulifanana na sura ya udongo, Biblia inasema tena tutafanana na sura yake Mwenyezi muumba wetu. Tunapoondoka ndani ya jengo hili la sura ya udongo, tunachukua sura ya kwenda mbinguni. Na Biblia inasema wote hatutalala vile Florence amelala. Kuna siku inakuja ambayo parapanda italia, nasi tutabadilishwa kama kufumba na kufumbua, na tutachukua ufalme wa Mungu, na miili hii itaharibika, itabaki hapa, nasi tutaungana na Mungu. Kwa hivyo Florence ameungana na Mungu wake na ametoka ndani ya uharibifu. Yeye hataharibika tena. Yeye ni mwa Mungu na roho yake iko mikononi mwa Mungu. Tunapomwelekeza mabaki yake kanisani pamoja na kuingia ndani ya boma lake, Roho wa Bwana atatuongoza, Yesu atatufunika, amani ya Bwana itatukalia. Tuseme wote amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kama wewe uko hapa haujamjua Yesu, na kuomba umjue Yesu, siku moja utatoka kwa mwili huu wa udongo Mwili huu unaoharibika, wacha uchukue mwili ambao hauharibiki. Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa maisha ya dada Florence. Hata siku alilaza hapa imefika sasa, tumechukua mapaki yake, tunaelekea kanisani mpaka kwa boma. Tuongoze machali na vita na mafurutano, na ikemea na inyamazisha katika jina la Yesu ipate kushindwa. Tuongoze, utubariki, utuongoze. Kwa Yesu Kristo nimeomba.
Amen.
Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida. Peke yangu sitaweza kufika Yerusalemi. Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida. Peke yangu sitaweza kufika Yerusalemi. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia, safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu, shetani yu kando yangu, kaniweka hatarini, moyo wangu nafungua, Yesu uwe ndani yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia, safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu, shetani yu kando yangu, kaniweka hatarini, moyo wangu nafungua, Yesu uwe ndani yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. Wengi wanafikiria dunia ina furaha, hatimaye wanajuta mikononi mwa shetani. Wengi wanafikiria dunia ina furaha, hatimaye wanajuta mikononi mwa shetani. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia, safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu, shetani yu kando yangu, kaniweka hatarini, moyo wangu nafungua, Yesu uwe ndani yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia, safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu, shetani yu kando yangu, kaniweka hatarini, moyo wangu nafungua, Yesu uwe ndani yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu.
Kuletea mirembe, Nyasaye arakulinda. Utaenda moyo mukiri, Nyasaye arakulinda, arakuletea mirembe, Nyasaye arakulinda. Arakulinda, Arakuletea mirembe, Nyasaye arakulinda. Arakulinda, Mukihe chaindira, arakuletera mirembe, Nyasaye arakulinda. Utaenda moyo mukiri, Nyasaye arakulinda, arakuletera mirembe, Nyasaye arakulinda. Bika imani ku Nyasaye, yeye yanyala byosi. Bika imani yoyo ku Nyasaye, yeye yanyala byosi.
Shikeni tu, shikeni tu. Haya, anza wimbo. Hao wakitupata. Pate nyuma, pate nyuma. Driver toa.
Ninaitwa Reverend Elias Shikokoti. Nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo nimesimama hapa kuweza kusimama na shujaa mwenzangu ambaye tumekuwa naye kwa safari, naye amepata mwito na mimi imebidi niendelee na safari. Ninasema hivyo nikijua, ninasema hivyo because vile nilimuelewa, ili kwako anaweza kuwa ni rafiki, Naweza kuwa ni mtoto wako, naweza kuwa ni mama, naweza kuwa ni rafiki, ni mshiriki mwenzako. Kuna vile mlihusiana, umetembea pamoja, lakini kwa bahati mbaya au mzuri amepata mwito. So itabidi tukubali, maana hakuna njia ingine. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa niweze kuhubiri, maana yeye alikuwa mhubiri. Kuwa mhubiri sio lazima uitwe pastor. Naweza kuwa mtumishi wa Mungu na unahudumu kwa ofisi tofauti. So ninamtambua kama, I recognize her as a servant of God because what he has been doing, it is more than a servant. Kile amekuwa akifanya katika kanisa hili ni zaidi ya hata pastor. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu muda wangu ni mfupi sana, utaniruhusu tuende pamoja, na kama tuko pamoja, hebu nione mkono wako tafadhali. Amen. Nataka niongee kuhusu the departure of partnership. The departure of partnership. Na kwa hivyo fungua na mimi kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 15, alafu tutasoma kuanzia 36. Muda ungekuwa tungesoma mpaka 40, lakini kwa sababu ya muda uruhusu, utajisomea nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu ambao tunaishi, mara mingi na sio mara mingi, kutokana na mpango wa Mungu, Mungu alipenda sana watu watembee wawili, na ndio maana hata alipomuumba mtu, Biblia inasema akaona sio vyema huyo mtu awe peke yake. Biblia inasema akamuumbia msaidizi. So Mungu aliona sio vyema mtu awe peke yake, na mtu ambaye Adamu alipewa wa kumsaidia alikuwa ni Eve. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maisha tuna partners. Yule ambaye walishikamana na Adam katika safari ya kwanza maisha alikuwa ni Eve. Nataka nikuje hivyo, nataka unielewe. Mungu anaweza waunganisha wawili kando na kuwa mume na mke. Mungu anaweza waunganisha katika ofisi. Aidha unaweza kuwa wewe ni chairman, yeye ni secretary. Aidha mnaweza unganishwa, yeye ni secretary au wewe ni treasurer. Mkiwa hivyo, sio eti wale wako juu wale wako chini, mko kando nao, no. Hiyo ni kuonyesha kwamba katikati yenu kuna uhusiano zaidi ya kazi, kuna uhusiano zaidi ya anko, ya senje, ya nani, kuna uhusiano zaidi ya mimi kuwa pastor. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu tunapoangalia katika Biblia, kulikuwa na kina Martha, kina Mary ambao walikuwa partner na Yesu. They were close to Jesus. Katika Biblia tunawaona kina nani? Kina Elijah, Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Gehazi ndio huyo na mtumishi wa Mungu. Danieli na vijana wale watatu. Bwana Yesu asifiwe. They were walking together. Mkiwa wawili Na mna ushirika, mna uhusiano mmoja, ndio mtembee pamoja, lazima muunganishwe katika undani wa roho. That's why wakati mmoja anawacha mwingine mkiwa katika safari, roho inaumia. Ninaongea nikijua ya kwamba watu hapa tumeumia, roho zimeumia, lakini lazima tutukubali. Amen. Kwa hivyo tunaanza uhusiano mpya leo kwa kujuana na wewe, lakini upende usipende, itafika wakati ambao tutawachana. Nitaenda njia yangu na wewe utaenda njia yangu, niende kwingine nipate wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mama alikaa na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mama alikaa na sisi, lakini wakati wake ulipofika wa kwenda, imebidi aende. Hata kama tulimpenda namna gani, imebidi afanye nini? Aende. Nataka usalimie mwenzako, mwambie kubali, kubali, kubali tu, tukubali ameenda. Haleluya. Shida yetu sisi wanadamu, the problem is when we form a partnership, we think it is going to last forever. Wakati tuna form partnership, we think it will last forever. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna Paul, kuna Barnaba, kuna Sila. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wanaume shujaa wa Injili, wote wameitwa, hakuna ambaye hajaitwa, wote waliitwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpango wa Mungu ulipofika ya kwamba lazima Barnaba aende njia hii, Paulo aende njia hii, Sila aende njia hii, lazima ilifanyika vile ilikuwa imepangwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni maandiko. Nahimiza nikiwaambia ya kwamba mama aliitwa na ameitika na amekubali, ameenda kuwa na Yesu. Tukubali hata sisi ameenda kuwa na Yesu.
Hakika wapendwa, neno limetuhimiza na kututia moyo kwa ajili ya dada wetu ama mfanyikazi wa Mungu ambaye ameitika mwito wa mbinguni, ya kwamba tusifadhaike kwa sababu yeye amejiandaa kwa safari yake. Mungu alimjua. Kwa hivyo jamii pamoja na kanisa tujitie nguvu tunapoomboleza, kwa sababu tulitembea na yeye wakati ametuacha. Sisi ni kuombea roho yake Mungu.
Khulira nangwa Beatrice Museve, nindi mukana wa Florence.
Mimi ni ndugu yake aliyolala, na kile nawaomba mtuombee mji wa dada uchipuke vile neno limesema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutasema mengi kesho. Kwa majina ni George Amugune.
Mulembe kandi. Inzi nubelilwa ndahulili uzu tuliho ndanoubelilwa nyingi sana na nomba ngumbe yangu kuza kandi muyayi wetu, muyayi mwana muyayi wetu munene nakuza zidiku lyene lya panola mang'ana nakuza mani kuba ku mipangilio jene jila kulichi nabeza kandi eyo ukutula ino ukuzikumanaga lushabakola ila. Bwana Yesu.
Mirembe ja mukana wetu. Mbole nanga yana kona iliberera. Kana Florence yuyo ni Mwana wa Senge. Ninza Kakamega hano 1988. Florence wamanya Kakamega. Sakuru wange naye azi transfer. Kwamenya naye bulayi, bana bali bakiri bati. Lakini ndakholi likusa lye ndane ndakuberera ndabe nembe mulwaye. Mbokere ndala mpaka ndaduka. Florence kali lwa khuziza yengo maliga khubeza naye yenge Kegoye. Senge batulaho bosi, lakini bamama baloreka balaza babekonzera. Yeta bananga Florence Uzigwa koliye. Bana ba Florence Nyasaye arabagasiza, mwirwazi oboye Nyasaye aramulinda. Na asante.
Dada yangu wakati nilitoka Nairobi nikija transfer nilikaa kwake karibu wiki 2, akanitafutia nyumba hapa kwa Gori Grace, nikakaa hapo, kanifanyia mpango, nikapata shamba huko Kutozo, kanipeleka huko, nikanunua huko, ninakaa hapo kwa hii miaka yote tangu 88 mpaka saa hii.
Jina?
Jina Afande Rasta.
Asante.
Tena. God is good and all the time. Kwa majina ni Sharon Omkuba. Mama Florence ni nyanya yangu, mzidi kutuombea.
Asante.
Bwana asifiwe. Mirembe za Florence. Mirembe Kande. Innocent. Florence ni shosho yangu. Tembea na mama pale. Mama simama, salimia watu. Asante. Hiyo tu.
Sisi ni huzuni tu. Karibuni katika mji wa Florence, tujumuika pamoja, mengi tutaongea kesho. Mbarikiwe. Pauline Ong'are.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mmoja wapo naye huzuni ndani ya moyo wangu. Mama yangu alikuwa mkubwa na mama Florence akamfuata. Wakati mama yangu alitoweka, Florence alinichukua kama mtoto wake. Nimelea watoto wote na natambulika kama mtoto wa Florence. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwami Yesu izomi.
Amen.
Tunahitaji maombi.
Hakika ni asubuhi njema ambayo namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa ajili ya uhai mzima ambayo ametupatia siku ya leo. Mimi ningependa tu kuwashukuru nyote. Mmetoka nasi nyumbani, tumeenda mochari, tumerudi. Tunaomba tu mzidi kusimama pamoja nasi, msituache. Ni hayo tu, mbarikiwe. Nancy Ong'are.
Asante.
Viongozi wote ambao wametembelea siku ya leo kusaidia harusi ya mama, nawasalimu wote, hamjambo? Jambo tena.
Hatujambo.
Ni maombi tu tutaombea wakati mgumu. Kwa majina naitwa Harriet Ong'are. Ni hayo, mbarikiwe.
Kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kurushia Mwenyezi Mungu kuweza kutupatia zawadi ya maisha kwa sababu ya kuweza kuona siku hii ya leo kwa minajili ya kuweza kushuhudia safari ya mwisho ya mama. Nasema ni asante. Ningependa pia kuchukua fursa hii kwa njia ya kipekee kurushia kanisa la PAG. Tangu maneno haya yalipotupata wamesimama nasi, ndipo kwa sababu naona nimesimama hapa siku ya leo. Maneno haya yalipotoka nilishiwa na nguvu kabisa, kwa sababu mama ndo alikuwa ngao yetu. Nili imagine now that ameenda itakuwa namna gani, lakini kupitia kwa maombi ya kanisa nimeweza kupata nguvu hizo, kwa sababu nimeweza kusimama hapa siku ya leo. Mnenaji ametuambia kuwa siku ya leo ametabiri kuwa kati ya familia yake mmoja wao aweze kuingia katika lile pengo ameliwacha. Lile ningependa kuhakikishia kanisa kuwa sina tashwishi yote katika utabiri huo, kwa sababu mama alitufunza kuwa Kristo tukiwa watoto wadogo sana. Sidhani kama kuna mtu wote hapa kwa nyumba yetu ambaye si Mkristo. Kama yuko sijui, na kama yuko naweza kuambia tu ole wako. Ningependa kuchukua fursa hii pia. Safari ya mama tumeanza, lakini tujafika mwisho. Nikuomba kuwa muendelee kusimama nasi ili ifikapo kesho tutakapokaribia safari ya mwisho muweze kuwa mashuhuda wa siku hiyo, ili tuweze kumsikiza mama kwa upendo ambao aliokuwa nao kwa kila mtu ambaye alikuwa karibu naye. Nasema asante, asante sana, mzidi kusimama nasi, na zaidi yote tuweke kwenye maombi. Asante sana.
Mwami Yesu izominye. Mimi nimetembea na mama. Mama amekuwa mwalimu wangu, mama amekuwa mzazi wangu.
Amenifundisha kazi kuhusu kanisa, ninampa ua lake. Mungu akamweke mahali pema. Ni Beatrice Kalegi, mubarikiwe.
Amen. Bwana asifiwe tena. Mimi nashukuru kwa siku ya leo. Mungu ndio ametenga hii siku kufanana vile inafanana. Mama Florence, mimi kuwa kama kiongozi kwa kanisa la PAG, nilikuwa kama karani wa mama kijiji, nilikuwa karani wake. Bwana asifiwe. Yeye alikuwa mama kijiji na mimi nikawa karani wake. Nashukuru tulifanya naye kazi nzuri. Alikuwa mama wa mawaidha, mama wa mafundisho, akanijenga kwa msingi wa Mungu. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Petronila Kegoso, mkaweza kubarikiwa wote.
Mimi ningesema tu ni asante kwa siku ya leo. Mama Florence tumetembea na yeye nikiwa karani wa vijana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimehuzunika, nimepoteza mama. Bwana Yesu asifiwe. Hata tulikuwa tunaishi kwa boma lake tukiwa watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumepoteza.
Florence Mijairu, Secretary Shikoi.
Sisi mtatuweka tu kwa maombi. Mimi nimekuwa karani wa mama wetu Florence. Natembea na huyu mama, ananifunza mambo mengi, ananijenga katika Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pengo hili tunaomba tu mtuweke kwa maombi tu, Mungu atupatie mwingine kama Florence.
Mimi nikisimama hapa, mama Kituo ni mlezi wangu, amenilea kutoka utoto mpaka na saa hii. Nimehuzunika kupoteza huyu mama. Mama tumefanya na yeye kazi ya Mungu mpaka na saa hii, tulikuwa tungali tunafanya na yeye, na ametuacha. Mapenzi ya Mungu imeshatendeka, na lakini ni huzuni, mtuweke tu kwa maombi.
Huyu ndio anatulinda hapa. Hata kama tuko mbali, tunajua tu Mama Florence atatufanyia kazi yenye sisi tungefanya. Mimi nimehuzunika kwa sababu sisi tunatoka mbali Muraka. Tukiwa na wainjilisti, Florence ndio anatulindianga wainjilisti. Sisi watu wa Muraka tuko mbali, tuko na huzuni. Mtuombee. Mimi ni karani wa mama kijiji wa Muraka, Jones Mwabi, mbarikiwe.
Mimi mwenyewe ninaitwa Sara Mrenjaha, lakini niko na huzuni. Nikiona Florence naonekananga kama nimeona mama yangu. Vile nilisikia Florence amekufa, nilisunika nikapotea. Mali nimepotea, Mungu anisamee. Mimi ni treasurer wa Mraka wa mama kijiji.
Sisi tuko na huzuni nyingi sana, zaidi mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na sitanena mengi kwa sababu tuko na kazi usiku, tutaongea mpaka kesho. Mwami somi nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama amekuwa mama yangu, mlezi mwema. Vile nilioleka yeye ndio alitangulia kwangu na kunifundisha, amenishika mkono. Bwana asifiwe. Nimetembea naye, kazi ikipatikana anasema Mary, shika hii, ukitaka kufanya hii tunafanya hivi. Amekuwa mwalimu zaidi. Hata nilipoteza mume wangu, alikuwa karibu na mimi sana kwa kila jambo. Tulitembea na yeye mpaka siku ya mwisho. Amekuwa mwalimu wangu kwa kila jambo. Mwami Somi.
Amen.
Nyasaye wakasa Mary Kefa.
Mimi ni mama Kituo wa Mutaka, na huyu Florence ni mama wa hapa, tunamuita Sinya mama, tunakimbilianga kwa yeye, na sasa hii siku yake ndio tunaona kabisa tunamuachilia mkono wa Bwana. Na mama huyu anatufundisha na tunashikana kama watoto wa mtu mmoja. Sisi Shilele tunataka maombi, mutuombee kanisa yote kwa jumla. Kwa majina ni Rosa Mbone Muraga, mama Kituo. Mungu ambariki.
Mimi nikisimama hapa napenda kushukuru Mwenyezi Mungu mwenye alitenga hii siku kwa kama ilivyo. Yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kuchukua Mama Florence. Mama huyu Florence, vile mnasikia wakisema, ni mama shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mama shujaa. Tangu tupate hii assembly ya Shilele, Yeye ndio mmoja wa mama, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuwa mama kituo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumuombee Mungu amuweke mahali pake pema. Kwa majina ni Selfa Muyonga, nikiwa shemasi wa Shikoye. Ni hayo.
Tuliranga ise unzitsuliranga ise ritanga shinulia imbi unzitsuliranga. Mimi kwa majina naitwa Mary Mosirivi na niliingia katika kanisa hili la Shirere 2010 nikikuja kuwa kujiunga na kanisa la Shirere. Nikakuwa mshiriki katika hili kanisa kwa muda wa miaka 3 nikitembea na Mama Florence. Alafu tukafika 2014 nikachaguliwa kuwa shemasi. Na hiyo kuchaguliwa alikuwa Mama Florence na marehemu Isaac Alisota ndio walinichagua niwasaidie kazi. Nilikataa, lakini mama alinisi akaniambia, Shemasi Mary, nataka unisaidie kazi. Nikamwambia mama, penye nilikuwa nilifanya kazi na saa hii nilikuwa nataka tu niwe mshiriki nikiendelea na kazi ya Mungu. Lakini mama aliniomba akaniambia, nataka unisaidie kazi. Nikakubali. Tukaanza kufanya na mama kazi kutoka 2014. Mimi nilikuwa shemasi wake, yeye akakuwa mama center. Kuna mambo mengi ambayo mama alikuwa ananisaidia, kwa sababu wakati hata tunaitwa mahali niende kuombea, hata kama wanaleta mahali, mama alikuwa ananisaidia, ananiambia, shemasi, utasoma kitabu fulani, na mimi nasoma. Alafu tukienda mahali ananiambia, shemasi, wewe ndio utahubiri, kwa sababu mimi saa nyingine Kiswahili huwa inanishinda, sasa wewe utahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mama mkubwa, lakini alikuwa ameniheshimu, alikuwa amenipenda, alikuwa ameniheshimu, mimi ni shemasi wake. Bwana Yesu asifiwe. Tumetembea na mama kutoka 2014 hadi 2025 siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mama wakati alianza kuwa mgonjwa, amekuwa nyumbani kwa muda wa miezi 2, lakini nilikuwa nashughulika na kazi yake kwa ajili ya shughuli ya mchungaji. Nikimaliza ananiuliza, shemasi, umefanya aje? Nampelekea report vile nilikuwa nimefanya hiyo kazi, nampea hiyo record. Mama alikuwa mama wa kutaka kazi ya Mungu iendelee mbele. Wakati nimekuwa katika hiyo ofisi na mama, tuko na mambo mengi ambayo tumefanya hapa Shirere pamoja na huyu mama. Tumetembea na yeye hapa. Nikikuja kufanya hapa usafi, namwambia mama tuende tufanye usafi. Mimi nachukua kifyeki, yeye anachukua nini karatasi, atoe uchafu akienda kutupa, na mimi nikifyeka. Bwana Yesu asifiwe. Nimepoteza. Mwami Yesu izomiwe. Huyu mama wakati shughuli inakuwa hapa kanisani kama shughuli ya harusi, ananiambia shemasi, tushone nguo. Namwambia mama, mimi leo sishoni. Mama ananiambia shemasi, ende uchukue kiraka tushone nguo. Tuko na manguo na yeye the same, hata hii yenye ako nayo kwa picha tuko naye karibu nguo 7 tumeshona, na mimi ndio naenda kununua, alafu napeleka kwa fundi, alafu nashona ninaleta. Haki kanisa, nimepoteza. Mimi sijui taanzia wapi na nitamalizia wapi, kwa sababu hata tukiwa na ukeni, mimi ndio naenda kwake napanga hiyo ukeni, nakuwa mgeni wa heshima, napewa bahasha. Mtuombe. Kituo ya Shirere tumepoteza pamoja na assembly jumla. Mungu atusaidie. Watoto wa mama, Mungu asimame nanyi. Tutaendelea kuwaombea, tutaendelea kutembea hapo, hatutawaacha, tutakuwa na nyinyi.
Naongea kuhusu mama.
Shujaa, mama wa kanisa hili, Mama Florence, tumezoea kumuita Mama Center. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tumebaki na pengo iliyo kuu, maana Mama Center, mimi nikioleka huku mwaka wa 1992 nilimpata Mama Center na amenishika mkono ikiwa sie nimekuja CD secretary hadi mpaka kiwango cha CD director, mama akinionyesha kazi. Watoto wangu walikuwa wakiniambia, mama wewe unapenda tu kutembea na wamama wa mama, tembea na wanawake vijana. Nilijua chenye najifunza kwao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati imefika nikampoteza mume wangu. Huyu mama alisimama pamoja nami, ni 2 years ago. Mama amesimama pamoja nami mpaka nikaona nafarijika. Bwana Yesu asifiwe. Ni mlezi aliye mwema, anajua kulea watoto, anajua kubembeleza. Tukiwa na wageni, mama anajua kutunza wageni. Wachungaji wetu wa mama wanalala kwa Mama Center. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tumepoteza, nahitaji tu Mungu atutie nguvu, Mungu atufunge mkanda, ana kitambaa kitakatifu atatufuta majonzi. Praise the Lord. Wacha tuombee safari ya mama, Mungu ampokee, roho yake ilazwe mahali pema penye Mungu amemwandalia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuacha tuna jambo, wewe unapokaa katika ulimwengu huu, watu wanakusema namna gani? Mkutano, haleluya. Watu wanakuongea namna gani? Je, utakapomaliza kazi yako utafanana kivipi? Watasema wacha uende, umemaliza watu, ama watasema heri angelikaa. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Napotazama kifo cha mama, napotafakari kazi yake, hakika naona mama ameingia patakatifu pa Mungu na jina lake lipewe sifa. Naitwa Mama Violet Msiga. Yesu ni Bwana. Mbarikiwe sana.
Kwanza mimi na nitaanza hivi. Mama Center. Mimi siitangi Florence, namuita tu Mama Center. Mama Center ni mama ambaye nilipata hapa. Tulitoka na yeye Amalemba tukikuja Shirere. Akawa mama kijiji wa Shirere, nilikuwa chini yake kama hatujakuwa na vijiji vingine. Nimejifunza mengi kwa Mama Center. Mama Center wakati nilichaguliwa, yeye ndio alinisimamisha. Nilikuwa muovu. Akasema nitafanya kazi na wewe, nitakusimamisha, utakuwa kama limekushinda utakuja kwangu, nitakusaidia. Alafu tumetembea na Mama Center, huwezi jua Mama Center ni nani na Mama Center ni nani. Tunatembeanga pamoja. Na kitu jambo lolote likija, lazima nimuulize, hapa tutafanya namna gani? Yeye ndio mwelekezi wangu. Wapendwa, nimepoteza mshauri mwema ilikuwa Mama Center. Au Mama Center ungewaanguka kwa shimo kama anaona, atakwambia usiendee hapo, utaanguka. Tukitaka tupite, wacha tupitie huku. Jambo lingine, wakati nilipewa kiti ya umama assembly, aliniambia Mama Assembly nenya ngubona kwa Mama Assembly nabo bahunga bigwazi, usikuweko mmoja wa kufukuza mchungaji. Usipange kamati ya kufukuza mchungaji. Ukitaka nyumba yako iwe sawa, usifanyeko hilo jambo. Usiwekeyeko kifuli kwa mlango ya kanisa kwa sababu hutaki mchungaji. Hakika nilitii na nimesikia hiyo sauti ya Mama Senda, ndiposa nikamshika naye alikuwa amenishika, tulikuwa tunatembea pamoja. Siwezi nena mengi kupita hayo, lakini kanisa letu la Shirere tumepoteza. Tumepoteza kabisa kabisa, kwa sababu yeye ndio Mama Center ambaye yeye ni center wa hapa, kila kijiji ilikuwa inakuja kwake. Mtuombee Mungu afungue njia. Biblia imesema kuna mwingine atapatikana, lakini Mungu amteue, sio mwenyewe ajiteue, lakini mapenzi ya Mungu ifanye nini? Itendeke. Na kwa Mama Center nasema safari yake iwe njema, asafiri vizuri, kwa sababu ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Jina langu ni Stella Bakaya Huya.
Naye nena na nyinyi ni kiongozi ambaye ni katibu katika kanisa hili, ambaye alikuwa anaweka rekodi zote za mama. Mama hana deni katika kanisa hili, alikuwa anatoa fungu la kumi, anatoa sadaka, kazi ya mijengo anatoa, shughuli yoyote katika kanisa hili alikuwa kipaumbele, hata before sisi wengine tutoe, anakuanga ametoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama katibu namwachilia aende salama, maana hana deni na kanisa. Ya pili, nataka nishukuru kwa kazi njema ambayo alitenda. Hata mimi nikiingia kwa uongozi amenijenga sana. Mama Florence amekuwa nguzo katika kanisa hili, na tena tuko na kikosi kingine ya maombi hapa. Yeye huwa anatuelekeza katika hiyo kikosi. Saa 11 mama anakuanga mahali hapa anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumepoteza, lakini tunajua ako mikononi mwa Mungu na Mungu amemwandalia pema penye anaandalia watakatifu wake. Kitu yenye nataka niombe kanisa, jinsi mama amekuwa mwelekezi, nasi tuwe na upole huo hadi tutakapomaliza mambo ya mama mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi, sababu hata sijui nitasema nini. Mama alikuwa mwelekezi, na sio sifa tunammiminishia tu kwa sababu ameaga, bali alikuwa hivyo jinsi tunasema. Na naomba viongozi wenzangu tuige mtindo wa mama. Mama ulikuwa unakasirika, yeye alikuwa anakurudisha kwa laini. Hapo anasema enda, vile wengine wanasemanga enda, hata wengine watakuja. Yeye hakuwa hiyo tabia, alikuwa anakurejesha kwa njia ya upole. Anakuuliza una shida gani, unamuelezea, anakujenga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumepoteza, lakini Mungu ako kwa shamba lake anavuna, sisi hatuna la kusema. Bwana apewe sifa. Tuombeane sisi kanisa, tuombee na nyinyi mtuombee, ili mapenzi ya Mungu itendeke. Amen. Mungu awabariki sana. Nataka nilete mchungaji wa mama.
Sijasema kitu, nataka niko na wachungaji hapa waseme mlembe mlembe, maana wanamjua mama. Simuniruhusu niwapatie nafasi.
Kale treasurer wewe ombokhana ekanisa iyi nimushere mulayi sana. Nikholenjenele makhuba hanu kuhusu pastor nawe kharumishilanga khubola chobolela pastor ABCD na pastor okhosewili wakholela makhuba na mushere Florence shalenjela makhuba manyishi mushere khura bandu halala khulombola bijiji byosi byakhole nabyo soberanga Mama Senda huyu yakhura halala. Yakhura halala nokhombakha bijiji byosi nimuraka eshikoye Mama Senda yali inzi mwitsominyanga achende nende Nyasaye wewe ambole bandu bishilende khalangayi bandu muli khulila tawe mumuchenditsese kalaha niyimba nimwimba Nyasaye akholari yakana naye. Alafu litangazo lya mwisho khuli nende mushere Rosa itimu yanje khwakanilakho lukhubili arambe.
Ya kwanza Florence tulisoma na yeye Nairobi, shule ya Dr. Agri Primary School, wakiwa pamoja na ndugu yake Alfred Kikui pamoja na Juma, kwa watatu. Tuliungana siku ya kwanza, hao wakiwa na uniform ya reserve na mimi nikiwa na uniform ya reserve. Alfred tulitembea na yeye hata tukaenda mahali walikuwa naishi Starehe, na babaka alikuwa anafanya kazi ya kulinda duka. Kwa natembea na Alfred namuonyesha wazazi baba yangu mahali anafanya kazi, na yeye pia tunaenda naye mahali babaka alikuwa anafanya kazi. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wakati Alfred kabla hajaaga, Akakuja huku na akasema, hai, huku ni kwa kina Butichi. Akakuja nyumbani kawa hakunipata, lakini siku moja akakuja tukakutana na yeye nyumbani kwetu na akajua kwetu. Mimi ndio nilikuwa sijajua kwao, na urafiki wangu ulikuwa hivyo. Jambo lingine, Florence nilipokuja hapa kama shemasi mwaka wa 1995 nilikuwa shemasi hapa. Yeye ndiye aliyekuwa mama tuo wangu. Tulitembea na yeye katika nyumba za washirika tukiomba, tukiletea mchungaji ripoti. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Florence ndugu yangu mkubwa ndio alipeleka mahali kwao. Yeye ndio alipeleka mahali kwao, yeye tena ni marehemu. Kwa hivyo Florence mimi namuita msichana kwa sababu tulijuana tukiwa watoto, si ndio? Mimi namuona kama ni msichana kwangu sababu tulijuana tukiwa watoto wachanga. Msichana wangu nguo, yani mama wa kiroho. Kwa majina ni Reverend Hudson Butichi.
Wa kwanza ningeambia kanisa pole, maana kanisa Shilele imepoteza mshauri, mama ambaye anajua kuongea. Bwana Yesu apewe sifa. Tukutana na mama kila wakati, nasemanga tu mwananje Cyrus kila wakati. Amekuwa mama msaada, nasema mama alale salama. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo lingine, Innocent, mimi ni mjomba wake, naambia familia, Mungu wa amani awafariji. Simbarikiwe.
Amen.
Florence mimi namjua, na Florence amekuwa kama mama yangu. Nikiokoka nikiingia hapa Shilele nipata mama Florence hapa. Nimefanya na yeye kazi kama shemasi. Kama shemasi hatukuwahi kukosana na Florence. Nilikuwa nafanya kazi hata kama mimi siko, yeye anafanya kazi. Hakuna mahali tulikosana tio, mbona umeingilia kazi yangu, mbona umeingilia kazi yangu. Amekuwa mshauri kwangu. Nimekuwa karani wa assembly, tumefanya na Florence kazi. Hata wakati ya harusi yangu Florence alisimama kama mama yangu. Kwa hivyo watoto wa Florence, muike moyo wa mama yenu, Mungu atawasaidia. Florence ameenda, wacha tuwache yake mikononi mwa Bwana. Mungu ndiye anajua kazi ya kila mtu.
Monda tulaikonda libaza isali na nyanzi sana kulola wendizireko mama sinjira kule mama kiongozi katika kanisa letu la Bahati. Mimi niko huko Bahati kwa sababu ya huduma ya revival ya wiki moja, na mimi mwenyewe ni pastor wa Luvei PAG. Kwa hivyo mama ufarijike, jamii ufarijike, wasioendesha matanga ya mama Florence. Nimefika hapo mapema, nimekaa ndio nimeona nije nione kanisani tena sehemu yetu ya sherehe. Mungu awabariki wote.
Amina.
Reverend George Amwai.
Asante Reverend.
Niliingia hapa mwaka wa 1993 nikapata Mama Florence nikiwa mwanamke kijana, na nikapata Mama Florence akiwa karani wa Mama Director Sabet Mtoka. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa karani wake nilipoingia mahali hapa. Nimekuwa hapa Mama Director tukifanya kazi na mama huyu Florence. Namtolea tu kofia kwa sababu nilikuwa mdogo nikichukua kazi ya udirector akiwa mahali hapa, na akaniheshimu sana. Nikafanya kazi hiyo kwa uzuri na kwa amani, tukikaa na yeye akinifundisha, maana yeye alikuwa mama wa ujuzi katika huduma wa Bwana. Aliendelea kunifundisha mpaka wakati wa mwaka wa 2019, nafikiria kama sijakosea, nilipotoka hapa na assembly yetu ya Shivakala. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda kule kama mama director, nikiwacha kazi ya huku kwa mama pamoja na aliyekuwa karani wangu Ambaye ni mama director wa assembly ya hii. Mama huyu amekuwa mkarimu kwangu, hata naenda haraka kwa sababu mwezi jana nilienda kwake kumuona. Nilikuja hapa kwa maripoti ya wamama na nikasikia kitu ikinigusa ikiniambia ya kwamba enda kwa mama. Nikaenda kwa boma, niliposukuma mlango wa geti, umbwa ndio ilikuja mbio na nikafunga haraka geti ndogo, umbwa ikarudi na sikuingia. Nikafanya, nilipoangalia hivi nikaona mjukuu pale kwa mshamba, nikamwambia mama ako wapi? Akaniambia mama ameenda kwa mama Mungui, na nikamfuata huko. Ombolezaji, Bwana asifiwe. Nilipofika kule nilimpata na nikaingia kwa ile nyumba tukaomba na tukarudi kwa nyumba yake. Mama alinitendea mambo ya ajabu, alinitukira na akasema alikuwa anatoka Nairobi kwa matanga kule Machakos. Nilipotoka pale nikaenda kama nimebeba, nilitoka mahali kwako nikiwa mkono mitupu. Mama alinituma kwako Florence, anasema usilie, umwimbie nyimbo kwa sababu mahali alipo anaimbiwa. Alinikataza kule. Mtoto huyu alitoka kule Shikoye na akasema walinituma kwako, na akasema sina namba yako, uzuri tulikutana. Kwa hivyo tutaimba hizo nyimbo Mungu akipenda. Kwa hivyo Mungu ambariki kwa safari, aende salama, maana alinifundisha kazi ya Bwana na mimi nashuhudia kuenda kwake. Nasema mimi ninaamini ya kwamba Mungu amempokea.
Kicha hapa nimpata akiwa karani wa Grace Oduori marehemu, Tepla Mwei akiwa treasurer. Baada ya kifo cha Grace, mama alipokea kiti hiki up to date. Nikiwa hapa mkeni sana, baada ya miezi 6 niliona assembly ya ajabu yenye mnashiriki nao Wakristo. Unapomaliza ibada unaweka Biblia kwa baki yako uone kama mtu amepaki, na unaangalia kulia, kushoto, mbele, nyuma, unapata umebaki wewe pastor peke yako. Kasema hii ni assembly ya ajabu, na ndio hii hii tu ya Shirere, sio nyingine. Nikaanza kuuliza maswali. Sapet marehemu mwenye umetaja, nikamuuliza akanipa jibu. Mama Sulumena Ingosi ambaye ni marehemu akanipa jibu. Mama Florence Ong'are ambaye sasa ni marehemu akanipa jibu. Nikamwambia sababu wewe ni Maragoli na jibu ya hii maneno inatokana Maragoli, wewe ndio utaenda. Tulipokaa kamati, alienda na akatuletea mchungaji. Mkiwa na assembly, lindeni mchungaji asikwasike kwenu. Angalia jirani yako, muulize wabasia amesemaje. Kulikuwa na pasta mahali hapa, sijui alifanyiwa nini. Hey. Akasema mchungaji hao akiishi hapa tu miezi 3 watu wanamkataa vile wamenikataa, na miezi 6 mchungaji anaenda. Lakini alikuja hapa Bachili, tulituma Florence akamfikia na akamuongelesha vizuri kama mama kiongozi.
Na pasta akaitika, na pasta akakuja, na pasta akawachilia kanisa la Shirere huru. Kuna lula ni khanya hambelea, sababu nilibarikiwa. Amen. Kwa hiyo huyu mama nimemjua katika hiyo ushuhuda na mambo mengine mengi. Mungu ailaze roho yake mahali aliitengenezea. Sema tuseme mambo ya Florence yote hatuwezi kumaliza. Nataka nishukuru ushuhuda wa watoto. Mmoja wao amesema unabii umetolewa, na mimi nimesikia vile amejibu, ila kanisa tuombe mapenzi ya Mungu ifanye nini? Itendeke. Sina mambo mengi sana ya kuweza kuongea kwa mpendo. Nataka ibada ya kesho saa 2 kamili. Hawa watoto wamejipanga, kiwaambia leo walijipanga mapema, sisi ndio tulichelewa kidogo. Tena kesho mjipange mapema, saa 2 nitakuwa kwa hiyo boma asubuhi. Tuanze ibada mapema, tusindikize mama wakati unaofaa. Shirere sema amen. Ndenya kulole nutundananga saa 5. Nataka niombee kiongozi. Nataka niulize wale watu wanajua mambo ya polisi. Polisi kama amekufa akiwa jeshini, akitaka kuzikwa huwa wanafanya nini? Wanafanya nini? Wanawaachilia mabunduki putu. Sasa mimi nataka niwaachilie. Na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipika vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Amemaliza. Alifanya kazi kama director, alitembea usiku na mchana kwa sababu ya huduma. Amemaliza safari yake. Safari yake ibarikiwe, matanga yake ibarikiwe, watoto wake watakasike. Mama Florence apate kibali katika jina la Yesu nimeomba.
Nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Dada Florence amevipiga vita na taji iko mbele yake ambaye hakika alipigania. Roho yake twaiacha mikononi mwako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Niko wale washindanao mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila katika kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka.
Asante kwa wakati ulio mwema. Mama ametenda kazi iliyo njema, ametenda kazi bila manung'uniko Jehova, amepiga vita, amemaliza mwendo Jehova. Mwili wake uko mahali hapa, safari yake ibarikiwe, kanisa ibaki na amani, kanisa ibaki na upendo. Asante kwa wakati wa leo, nikiamini, amen.
Nawaandikia kwa ujasiri zaidi katika sehemu za waraka huu, kana kwamba kuwakumbusha kwa neema ile niliyopewa na Mungu, ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu wa mataifa, nilifanyie injili ya Mungu kazi ya ukuhani, kusudi mataifa wawe sadaka yenye kibali Ikiisha kutakaswa na Roho Mtakatifu.
Florence iko mbele zako. Jehova, hapa ni mahali ambapo alikuwa anaingia anakuabudu. Yesu wangu amepika vita vilivyo vitakatifu, ameng'ang'ana na mwendo. Jehova, kilichobaki ni kuwekewa taji. Yesu wangu, Mungu wangu, roho yake ikae pamoja na watakatifu. Mungu wangu, jamii aiwachie amani, kanisa aliwachie amani. Mungu wangu, watu wake wa ukoo wote awawache na utulivu. Mungu wangu, mawazo juu yake Baba ikapate kuondoka.
Katika nguvu za Roho Mtakatifu, hata ikawa tangu Yerusalemu na kando kando yake mpaka Iliriko nimekwisha kuihubiri Injili ya Kristo kwa utimilifu, na kadhalika nikijitahidi kuihubiri Injili, nihubiri hapo ambapo jina la Kristo limekwisha kutajwa.
Mama Florence alifanya kazi, na kazi hiyo mfalme, kama Jehova alivyofanya kazi hiyo, iliandamana na signs ambazo ni za miujiza. Hivyo Jehova amelala, na zaidi ya yote, wacha Jehova anapolala huduma wake uendelee kunena, huduma wake uendelee kunawiri, huduma wake uendelee kung'aa kupitia kwa uzao wake. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa vivyo hivyo Kristo ataidhinishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalo lichakua silitambui. Ni nani asongwa katikati ya mambo mawili? Nitamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi. Tazama, mtumishi wako Florence aliishi mahali hapa, ndani ya kanisa hii akajenga, ndani ya kanisa hii akafundisha, ndani ya kanisa hii akahubiri. Baba anasema ndani ya mwili wake Kristo atatangazwa. Tunatangaza Injili kwa ajili amelala. Baba, lala pamoja naye. Baba, bariki moyo wake, enda pamoja naye. Anasema ya kwamba mimi kuishi kwangu ni sawa tu, lakini faida kubwa ni kufa. Baba, roho yake mikononi mwako, mpe faida yake, mpe faida yake, mpe faida yake, mpe matumaini yake, mpe mahitaji yake, mpe imani aliyokuwa nayo kwa ajili ya jina lako.
We are
Nyinyi mtabaki nyuma. Leta huko. Iko wapi?
Kichwa side
Nyinyi mbali.
Omulidara yemirembe osekole betuweyo okoke makoke ye makoke makoke Yesu akwi makoke makoke.
Wewe ni Bwana. Safari ya Florence naikabidhi mikononi mwako, kila kazi naiweka mikononi mwako. Kwa Yesu Mwokozi naomba na kuamini.
Amen. Asante. Wapi mama?
Hivi nimegubikwa wimbi la huzuni na mawazo, amani kwangu ni kama ndoto. Ole wangu nikifurahi siku moja, siku sita nitalia wiki ipite. Magumu yangu nikisimulia kwa ndugu zangu, waniambia utajijua na Mungu wako. Nikielezea magumu yangu kwa wapendwa, waniambia tumechoka kukufariji. Wakati